Naam, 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 mizani ya kweli tumerejea tena tukiwa naye Dr. Kokoro na Nusrat mwenyewe. Naona mada ilikuwa moto, lakini tumeshindwa kuimaliza. Tunasema acha tuipate katika episode nyingine. Gumzo limechacha moto ya vijana, kwa nini hawaoi? Labda tutajizungumzisha kidogo tupate kujua ya zaidi, kwa nini twakimbia huku, na tumeligusia swala kidogo, umelianzia Nusrat last time ya kuwa kwa nini sasa hivi hata watu watafuta wale wazee, watu wazima, kwa sababu angalau huku kuna utulivu, huyu ashajifikisha kimaisha kuliko hapa wadogo wadogo, si tutaanza kusumbuana, tutetane.
Naam.
Labda ulikuwa uligusia, hebu tuendelee nalo.
Naam. Sasa vijana wa umri mdogo wakifika wakati wa kuoa wanaona wao ni heri watafute wanawake ambao washakuwa ni watu wazima, wanawake wa makamu ambao washatulia, wamejijenga, wana pesa zao, inakuwa urahisi kwa wao kuingia na ndoa kama hizo.
Naam. Mm. Mm. Naam. Naam, naam. Haya. Dr. Kokoro amesema maneno mazito.
Nimemsikia.
Watoto vijana wadogo wadogo wanatafuta watu wazima kidogo.
Afadhali pale kuna amani.
Kuna nane?
Kuna amani kubwa ndugu yangu.
Na wewe wasemaje hapo?
Kuna amani sana.
Mm.
Wajua, wacha nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Tulisema kiburi na madharau ya wadada zetu wa sasa.
Mm.
Shona, wao wanachukulia kwamba wamefika na bado hawajafika.
Mm. Wajisahau.
Ushasikia?
Mm.
Kutafuta mtu mzee, mama mzee, tuseme miaka kuanzia miaka 60 ama 70.
Mm. Mm.
Mimi nashukuru niko na moja.
Eh.
Nashukuru niko na moja, kinyanya cha Thailand.
Alhamdulillah. Mm.
Unaona?
Eh.
Na tulipatana naye kwa hoteli fulani kule Mombasa.
Naam. Ansilimu Muislamu.
Unahalalisha lakini ushahalalisha.
Eh.
Tayari niko nayo, hata bibi yangu anajua, niko nayo kwa kanyanya kwa.
Eh. Asha achukua akuwa Muislamu.
Hajui, ashakujua leo.
Wewe bibi yangu anajua.
Eh.
Anajua bibi yangu anajua.
Lakini ashakuwa Muislamu.
Yes, kabisa.
Naam.
Haya.
Nilikaoa Nairobi kale kanyanya, baada ya kuja huku tukazungumza na familia yake wako.
Mm.
Sasa mimi naona maisha yangu ni mazuri kuliko hata bibi yangu niko naye.
Mm. Ah.
Ewe.
Bibi yangu mimi ana dhiki chungu nzima. Unaona? Sasa nikaa huku, yani nikienda kule mimi sina shida, nikazee nafanya kashikilia, lakini
Ndio
Mm.
naridhika kwa sababu gani najua? Jambo la kwanza na mali. Ana gari ngapi?
Mbili.
Mbili.
Mm.
Range Rover moja iko nayo.
Mm.
Kuna moja nafikiri ulikutana nayo bro, ila red.
Eh.
Ni ya yule nyanya.
Ehe.
Kuna nyingine niko nayo ni Cruiser.
Mm. Mm.
Hiyo ni ya kumpeleka tu Tsavo na kutembea kuna. Unaona?
Mm. Mm.
Afadhali nikae na mtu ambaye hata kama sina yeye anaweza kunisaidia.
Mm. Mhm.
Lakini dada zetu hawa utamchukua ni kama vile tunguja mwitu. Unaona? Hata pesa za kuweka nywele pia za kuziwi kucha hizi ndefu ndefu mpaka umpatie shilingi 200. Mtumie fare. Bibi yako hana kitu, hajisaidii. Sasa afadhali nitafute kinya kama kile, najua hata kifa kesho, unaona amenachia uraka.
Warithi.
Mara ngapi zinaambia Kokoro, I want to take you from here to Thailand. I'm like, okay, okay.
Mm.
Okay.
Mm.
Kuna siku karibu afe hapo airport. Nilishuka naye airport pale, bahati mbaya akateleza.
Mm.
Unaona? Familia yao kanipeleka mbio, kapenda kumuua. Hapana.
Yeah.
Ni kazee lakini na enjoy.
Mm. Mm. Mm.
Wanjoo.
Mambo mazuri.
Yeah, very, yeah, mambo haya.
Wasemaje?
Niambie kizungumkuti hichi.
Mm. Ah, ni mtihani.
Sikiza.
Mm.
Yeye ana raha kupata mtu na senti zake akaenjoy, lakini msichana hana ruhusa ya kutaka mume na pesa zake akaingia kwenye ndoa ya kuoa.
Mm.
Wanazirika kule, wanazirika hawa.
Sisi wasichana mwataka tuingie ati basi kijana hana kazi ya mshahara, ana kazi ya mara moja, lakini akubali upate kustirika, alipe mahari installment.
Mm. Alipe mari installment, apewe discount.
Lakini wewe mwerevu kwenda kutafuta nyanya, senti wazitaka waangaliwa kwa starehe.
Kale kenye kana pesa, sikudanganya. Kana hata bibi yangu sasa mpigia.
Sasa ila wasichana hawana right na
Haya.
Ah,
Ngoja nikwambie,
wao kutafuta mume mwenye
omba kwa mke wa
bro,
pesa.
kwanza.
wasichana wa siku hizi wengi ni artificial.
Mm.
Artificial.
Sio original kabisa.
Mm. Mhm.
Msichana kwenda hizi kope zifika huko.
Mm.
Ukiosha mshumaa hapo akipata mara kwanza mara pili mshumaa wazima.
Mm.
Kwa sababu hizo kope ziko hivi. Unaona? Huyu nini sasa hii? Amekwenda tengeza nywele huku mazee huku amevaa Brazil hizi nywele zitwaje zile? Zile nywele zitwaje?
Brazilian wig.
Hizo, unaona?
Ama
Mm.
Haki ya Mungu sikudanganyi mazee. Akitembea unasikia kama ni matumbo ya ungua haya. Unaona? Hawako original.
Mm.
Lakini kile kinyanya nilicho nacho naridhika,
Mm. Mm.
Kila siku watu wa meno badilisha.
unaona? Naridhika mimi, unaona?
Mm.
Unaona? Ningetaka kumpeleka chooni nambeba tu ananisaidia, unaona?
Eh, uko naye tu.
Lakini mimi mahaba yangu siku hapo niko naye mzungu sana.
Ah.
Ni pesa.
Akifa kesho napata radhi, unaona?
Sasa
Umeketa. Sasa huyu mwenye kope, huyu mwenye kope hivi atanipa nini?
Yaani nataka kurithi na mapema. Eh, akupigia
Kuna jambo gani la maana hapa?
mapenzi.
mapema.
Kucha ndefu kama huku, kuwa na kucha namna hii huku.
Eh.
Mapenzi.
Hata ukimpa kibiriti cha moto hawezi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Achukue kimchana aweke hapa, Ndio yake. Kitabu bro. So sisi tunataka wanawake original.
Mm.
Original, ukisema huyu msichana huyu, kusema kweli, jambo la kwanza hizi makeup hizi.
Ambao wameenda kufa.
Unaona?
Mm.
Hatuna haja nazo.
Mm.
Wanaume hatuna haja nazo.
Mm.
Hizi makucha marefu marefu hatuna haja nayo.
Mm.
Mwanamume ataka kitu simple bro.
Ehe.
Natural.
Mm.
Bas.
Na si kuombe pesa shilingi 200 ya kufanya nini?
Sasa unaambia shilingi 200,000 natoa mshahara kwa mtu mwenyewe amekaa kama gunia la maharagwe. Napeleka wapi? That's why we are running from young to old.
Old.
You know?
Mm.
Yeah.
Mm. Sasa takawazee wazee, na wewe unasemaje hii swala la mm.
Unaona? Warekebisheni watoto hawa, wasichana, warekebisheni, waambie wanaume siku hizi wanataka vitu original.
Mm.
Hatutaki mambo bandia bandia.
Mm.
Mtu akibana jua tu hivi, akia Mungu, hizi zinamwagika utafunga gari la kijeshi.
Mm.
Unaona? Kwa sababu hatuna hawa watu original hapa, ndio maana tunakimbilia kwa mama zao, mama zao. Na wanalea by the way.
Mm.
Wanalea.
Mm.
Eh.
Mm. Utakacho hapo.
Ah, mtu apige tu, uko wapi? Unaweza kuja Travelers Beach.
Mm.
Unaona? Waenda mbio kule.
Mm.
Ha, wewe tu kukipiga simu uko wapi? Niko Matangani, atakusaidia nini huyu mtu Matangani huku?
Mm.
Wewe utapiga furaha iko wapi?
Naam, Nusrat, labda tulizungumza swala zima anaozungumza Kokoro kwamba sasa hivi trending ni watoto wadogo kwenda kutafuta watu wazima, si wanawake tu ama wanaume tu, wote wawili wako in the same field, kwamba kila mmoja anasema afadhali huyu baba wenyewe anaita sugar daddy, ana noti ashajijenga, afadhali niolewe na huyu, ama mwanamume pia ni hivyo hivyo. Wewe walionaje? Je, hii katika jamii yetu ina athari gani?
Ni swala la maslaha, na mimi sioni kwamba ina athari yoyote, lakini kwenda kutafuta mke ambaye karibu atakufa, huyo sasa naona hapo kuna athari kwamba wafikiria miaka 70 sasa hivi atakufa, nitarithi pesa, then that beats the purpose of marriage of course, kwa sababu kuingia kwenye ndoa ni kuingia kwenye ndoa kuwa mwaomba muishi miaka mirefu, mudumishane, basi taraa itokea jambo pengine mmoja wenu akufa kabla ya zile siku, ni kwamba itakuwa ni huzuni, si sherehe ya kupata zile pesa.
Mm. No. Okay. Mm. No. No.
Na
70.
lakini ni kweli kwa sasa, because it makes sense economically kutafuta mtu ambaye mwenye uwezo na mwenye nafasi kidogo, inakusukuma ile mileage.
Eh. Mm. Mm. No.
Na wengi wanalalamika kwamba pengine ukitokana na mume kutoka kwenye time za struggle, ukikuwa naye akija akiwa ni tajiri, mbio rahisi sana kuongeza mke mwingine, ama ni rahisi sana kukutupulia kando ukatafuta mke mwingine, inakuwa kama una wasiwasi wa hivyo.
Mm. Mm. No. Mm.
Lakini kama nimempata mume tayari na pesa zake, basi akijaliwa atakaongeza, atakafanya nini, ni pesa zake.
Mm.
Mimi sina jasho wala sina uchungu wa kuwa nilistruggle nikasafa na yule mume kufika pale mahali nilipofika.
Naam, Dr. Kokoro, hapo hapo nataka uligusie. Kuna swala la muhimu alilozungumza Nusrat, ni kwamba mara nyingi uchungu wa wanawake ni kwamba bana, siku zote tulikuwa pamoja tukistruggle pamoja, mi napika viazi, mi nafanya nini, nafanya nini, nasimama na wewe, lakini siku utakapokuwa nacho wewe, wewe atafuta wengine. Ni afadhali uwe ankupata, anavyosema Nusrat kwamba ankupata wewe, wewe una chako tayari, wajua una uwezo wako. Kwa hivyo mimi hakuna struggle tumpitia na wewe, hata ukiongeza 10 shauri yako, wasemaje? Hata kama sharti, lakini ujue ni wanne.
Sheria na masharti kutumika.
Naam.
Naam.
Unapoolewa
Mm.
kwa ukijua unaenda kwa headmaster. Nasikia
Mm.
Sawa.
mwanamume ni headmaster mwenye shule ya maisha yenu na kaishi pale.
Mm.
Sawa.
So kile kitendo ambacho yule bwana atafanya, labda hata kama uridhiki nacho, kuna kitu cha uvumilivu, vumilia. Learn something, soma kitu kupitia kwake. Umeget? Si kukashifu, learn something. Kwa nini mimi nitasema yule mwanamume ambaye ameona asioe huyu msichana mdogo mdogo huyu aende kwa mtu mzima, mama mwenye umri wa miaka 60 ama 70 ama hata 200, aache yule mtoto kule mahali fulani?
Mm. Mm.
Kuna kitu kinaitwa experience.
Sasa wewe waoa enda kulea pale.
Shaelewa?
Mm.
Experience.
Mm.
Kuna huyu anza maisha niko naye na hana uwezo, na kuna huyu maisha yake yamefika mahali na ana uwezo.
Mm. Mm.
Shaelewa?
Mm.
So instead ya kumfanyia huyu madharau, huyu ni avumilie, mimi nilete, yeye atumie.
Mm.
Siku zote mwanamke hata kazi za chama, nakwambia ukweli, na hii kitu hufanya research.
Mm. Mm.
Mwanamke aweza kuwa ana pesa,
Mm.
wewe unataka shilingi 200 tu nauli ya kwenda kazini, bibi yako ana macoins hapa ya 2020 kama 3000, mazee anaweza kuhesabu na coins hazigongani, kimya kimya, kisiri, hakupi na akwambia hana, kwa sababu chake ni chake, chako ni chenu.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Hiyo ni kweli iko bro.
Kweli.
Umsikia anasema kabisa.
Amekubali hiyo, unaona?
Kabisa.
Sasa ili mimi nipate na mimi siku hizi ni sisi wanaume wote wamekuwa wakaidi. Mwanamume akilipwa mshahara wa shilingi 80,000, pay slip ampelekee bibi. Unaona? Lakini atamwambia bibi yangu nimepata mshahara, nashukuru Mungu leo nimeongezwa mshahara, leo napata shilingi 25,000. Bibi asherehekea, kumbe bwana alikuwa 70. Kwa sababu gani? Hawa wanawake usiwaambie ukweli.
Sasa wewe wakubaliana na hilo kwamba ati wanawake sio waseme ukweli, tuwafiche?
Na siseme ukweli lakini asidanganye pia.
Shaelewa? Shaelewa.
Ngoja ngoja aseme, ngoja.
Ngoja. Ngoja malize point yangu.
Haya.
Sawa? Ngoja malize point yangu. Sawa. Wewe, mimi sina haja ya kujua mshahara wako shilingi ngapi, na ni right yako kidini kutoniambia mali yako iko vipi, yaenda vipi, una mali ngapi, ni haki yako. Na mimi ni haki yangu, nateza chama, nafanya nini, na pesa ngapi, ni haki yangu ya zile pesa kwamba ni zangu na kidini ni zangu. Ninavyozifanyia bora sifanyi jambo la haramu na sifanyi kitu ambacho umenikataza wewe, nazitumia zile pesa ni zangu, na ikiwa sikupi wewe, nina haki ya kutokupa zile pesa. Kama usemavyo, wewe ni headmaster, wewe ni msimamizi wa nyumba, wewe wafaa unipe mimi, na kunipa mimi ni decision yako wewe kuniangalia mimi, provided ni sawa, wanilisha, wanivisha, waniangalia nyumba yangu, umetimiza right yangu. Kile cha ziada unachokifanyia, it is none of my business. Tunapofanya makosa ni kuleta mila na desturi kwenye dini. Hayo nayoyasema kwamba mwanamke ingilia, mwanamke ingilia hivi, ni mila zetu, si dini,
Waja hapo hapo, waja hapo hapo.
Sasa
si dini.
Kuna swali nyeti.
subiri kidogo. Ngoja kidogo Dr.
Tafadhali.
Kokoro, ngoja kidogo. Na wacha tuchukue kidogo break tukiwa mada yetu ina changamoto. Asante. Naam, karibuni tena katika Mizani ya Kweli tukiwa ndani ya IQRAFM 95.0, ukiwa nami Dr. Baheda, niko na magwiji wenyewe katika masala tofauti tofauti ya kijamii, Dr. Kokoro na Nusrat Muhammad. Naam, labda tuligusie tena swala zima lilikuwa nimekukata. Tunazungumzia bado kwa vijana wengi sasa wakimbilia, bana mambo kuoa, afadhali tuende yule mtu mzima anatupatia kidogo nafuu.
Advantage kubwa ni kwamba sisemi hivi ndio watu waninukuu vibaya, lakini kusema la kweli, kutafuta mpenzi makamu fulani, ushaelewa, mtu aliyekula chumvi, huwa tunakimbilia amani. Ushanipata? Amani. Ndio maana tukasema haina haja tuoe mtu ambaye atakupa dhiki. Jambo la kwanza dhiki. Unajua kwanza uzuri mwingine ni kwamba ukioa mtu wa umri, bro, kuna uwezekano ukamchukua free bila mahari. By the way, hapo ndo tunapokimbilia.
Kabisa.
Hakuna mahari kwanza. Ni wewe ujitolee, ya hiyo tu save fuel, save fuel.
Na save cost.
Fahamu tu.
Ya hata msahafu pia si lazima. Unajua mtu
Kwenye dini lazima jamani utoe kitu, lazima.
nakwambia je, ukishapata mtu mpevu kama yule amekomaa tayari ni mtu mzima, yeye anakwambia tu, oe sikiza, naomba muda wako.
Retirement age. Extra time.
Je, utaweza kuja kaa na mimi?
Aha. Aha.
Eh, naweza.
Kuolewa hiyo.
Beba nguo zako njoo, hata kama huna tanuku.
Aha.
Unaona? Wajikusanya wewe, wajipeleka pale kwake. Mwakaa kwa amani. Nyumba ni yake, vyombo vyake ni vyake, ni wewe tu. Roho yako na mengine ya kadhalika ni yako. Unaelewa?
Sasa tutafuata sunna ya Mtume.
Sawa sawa.
Aha.
Sasa ni yeye atasema tu bana, na wazazi wangu mahali la kumuona. Sasa jiulize, mtu wa miaka 60 akwambia ndio kwa wazazi kwa mahari. Wewe kile kwa timamu kweli?
Kwa hivyo tafuta wale wazazi waliokufa.
Hata ukienda kule pia unakasema mpumbavu.
Eh, eh.
Eh? Hii ime expire. Tena unapewa hela wewe hata kama ni namna gani. So now tunajaribu kung'ang'ana kuangalia maisha yetu yatakavyoishi. Jambo la kwanza mazi, tunataka amani. Hatutaki dhiki. Hao wengine wana pressure. Unaona? Mwanamke anaweza kumtoa mbio marikiti huko akapiga simu, uko wapi? Njoo, njoo. Ukatoka mbio maskini kutoka nyumbani kwambia, ah, nilikuwa nakuuliza uko salama? Nataka chumvi hapo dukani hapo. Yaani amekutwa na anataka attention.
Akutia ugonjwa wa moyo.
Mazee, nasema tu kweli. Saa hizi wanaume hawaoi kwa sababu ya dhiki na dhana za kwamba ili uoe lazima uwe na pesa. Hii kasumba mkiondoa sawa.
Na ngoja sasa tulizungumzia ile Je, kweli amani itapatikana kwa mwanamke aliyokuwa mtu mzima? Yakosekana amani katika mwanamke akiwa mtoto mdogo?
Yawezekana, maanake ikiwa wainukia, na sitosema kwa kuwa ni mwanamke peke yake, hata mtoto wa kiume yule mwenyewe pia akiinukia akiwa bado ni barobaro, ni kwa kuwa yeye mwenyewe pia hajasettle kiakili, na yule mwenziwe mke pia kama ni mdogo, na yeye pia naye hajasettle kiakili, ndo mwanzo wajitafuta tafuta, who am I?
Mm. Mm. Mm.
Alafu katika pia kimaisha ya kindoa itakuwa yeye hajakuwa ni ustadhi wa ile ndoa, ni ile trial and error, ni kujaribu, sio?
Mm. Mm. Makosa chungu nzima yapatikana hapo.
Atapata makosa chungu nzima, maanake ndo kujifundisha na kujua.
Mm. Wamlea mwenyewe sasa ule mtoto
Ukimtoa mtoto wa primary na mtoto wa secondary, makosa inakuwa ni tofauti, mitihani inakuwa ni tofauti.
kabisa.
Same na hawa, ikiwa msichana ni wa umri mdogo miaka 20 na ukaenda ukitafuta mwanamke wa umri mkubwa 40, 50, 60, inakuwa wale washakula semavyo yeye chumvi nyingi, wanakuwa ni kidogo wametulia kiakili, wako na hekima.
Mm. Mm.
Wazungu wakuambia with age comes wisdom.
Naam, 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 naam.
Now.
Unajua Waswahili walisema ng'ombe mzee hazeeki maini.
Mm. Nazeki maini sio?
Hazeeki maini.
Kwa nini?
Bado yuko, unaona?
Ehe.
Huyu sura tu ndio imezeeka, lakini kwingine alhamdulillah. Sasa nasemaje? Umri sawa
Eh.
Now.
na kidini unaoruhusu mtu aoe ama aolewe ni umri gani? Umri ambayo dini inaruhusu huyu aolewe.
Mm. Akishabaleghe.
Ukishabaleghe na ukishakuwa pia kidogo akili imekomaa kidogo.
Yes.
Sasa kuna watu wana balehe mpaka na miaka 9 sasa safari hii.
Akili imekomaa.
Nakwambia kuna watu wana balehe na miaka 9 safari hii. Na serikali nasemaje?
Hata tangu na mwanzo
Sheria serikali ili mtu aolewe
Nasemaje?
miaka 18.
Miaka 18.
18. So ni miaka miwili kwa hivyo ya serikali na ya kidini ninaposema. Eleweni vizuri sana hapo mje mkajua. Ndio nasikia kuna mtu mzima na akili yake timamu anachukua mtoto wa miaka 15 anakwenda muoza. Hujasikia story kama hiyo bro?
Ziko.
Ziko. Je, huyu mtoto wa miaka 15 ana akili kweli ya kuonekana bwana mahali? Mtu ana shakula mngokaa, shakula matumbako kibao, alipeleka mtoto wa miaka 15 mahali, watafuta nini hapa?
Ni sawa sana kidini tutukanwa kwa jambo hili. Wakiangalia nyuma wakasema Waislamu walikuwa wakiwezesha watoto walipokuwa wadogo, lakini sisi tu, hata wazungu, the British Empire, ukiangalia jadi walikuwa because they mature early, zingine hata they've not even matured, wanaozeshwa either kubuild ile family, kutokana na poverty, kuinua.
Mm. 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 Mm.
Lakini kidini mjue tofauti ya kwamba mtu alikuwa akiolewa kama amebalighi ni 9 years old ama 10 years old, atatukuliwa kwa family ya yule mume, si kwa kuwa yuenda kupawa mume immediately kulala naye na kuwa ni kwa yeye amekuwa ni mke. Anakwenda lelewa, akafundishwa, akasomeshwa mpaka atakapofika ule umri wa maturity ya akili na mwili.
Mm. Mm.
Maanake waweza kubaleghe lakini ukawa mwili pia haujakamilika wa kuwa mwanamke, ukabaleghe na ule mwili pia ukawa ni wasawa.
Mm.
Ndo mtu akasema hapa ilipo ile family mwaonaje sasa, tukawa ni ile kitendo, akapawa mke wake ndo akakaa naye.
Lakini sasa ukiangalia kwa makini, sisemi hivi tunakosea ama natukana, lakini nasema upake.
Mm. Mm.
Saizi kupata mtoto mwanamwali ni nadra sana.
Kweli.
Saizi tu kuje kampuni hapa iseme inataka kupeana wasichana 500 mwanamwali na watalipwa shilingi 100,000 ama 200,000 kwa mwezi. Sikudanganya, hata watatu hawaji hapa. Anesi watu wachanga. Ushasikia?
Mm.
Maanake watoto wengi wa kisichana siku hizi wameharibika mapema sana.
Kwa nini?
Wameharibika, na ukiangalia kwa makini kwao kuna masharti, watoka wapi, njoo hapa, wenda wapi, kuja hapa. Lakini ukija kufafanua sana yuko open.
Mm.
Umeelewa?
Nakupata.
Sasa hawa watu wanaharibikia wapi? Ndio maana siku hizi unasikia mtu anaolewa leo, baada ya bwana kuoa unasikia ameregeshwa.
Mm.
Oe, kumbe huyu hata si mwanamwali. Ameharibikia wapi? Hufanyika haya.
Hizo kesi.
Saa nyingine mpaka mkazibiana siri katika nyumba.
Hizo kesi.
Kwa hivyo sasa kupata bibi mpya mzuri, yani bibi wako huyu mpya mzuri ana miaka 20 sasa ngo utupate.
Mm.
Hatupati.
Kwa afadhali wazee.
Ama kurumembe haya. Tosha.
Basi sasa ngoja nikuulize. Twende turudi kidini. Mimi nitakurudisha kidini saa zote.
Mm. Mm.
Hichi kitendo cha watu kufanya zinaa, watoto kuinukia, wanaofanya wanawake peke yao,
Ako wanaume.
wanaume si pia wafanya nao.
Hapo, hapo.
Sasa mimi nikijangiwa naolewa Na haki ya kumuuliza yule anayekuja nioa kama yake pia imfungwa ama alikuwa ashaifungua kafanya shoti.
Huwezi kuruhusu hivyo.
Kwa nini? Kwa nini?
Swali moja.
Mimi nitaka kukuuliza, zinaa dhambi ni ya mwanamke peke yake, mtoto wa kike, mwanamwali ama ule barobaro pia na dhambi?
Wote na madhambi.
Wote wana dhambi.
Wote na madhambi.
Sasa kwa nini twatoka kwenye maadili ya dini tukaingia kwenye maadili ya mila kumkubalia yule mtoto wa kiume kwamba yake zaitembeza karusha kila upande, lakini ya mwanamke ikawa ni lazima iwe imekuwa sealed kama hicho?
Sasa kuna kitu kinaitwa, samahani kusema hivyo, inaitwa voltage meter. Voltage meter, hii voltage meter ni mashini ambayo kabla uolewe ama kabla uoe, ile voltmeter unachukua ukitaka kujua size hiyo simu iko, unaichukua unaambia jamaa, oe, nataka haja ndogo hapa kwenye chupa, si ndio? Inachukuliwa inakuwa voltmeter, inakwambia peupe, huyu mtu wa bibi na watatu huko nyuma. Ushasikia? Na kama ni msichana pia utajua vile vile.
Sasa
Inapimwa, ushasikia? Mambo ya cheating siku hizi hakuna, ni si hajataka iko. Hata saizi mimi nikienda zangu Amerika, nikiregea bibi yangu, hii miezi 3 tangu nitoke hapa, nitakujua kama kulipita mtu kupita. Voltage meter niko nayo.
Voltage meter, haya.
Ukiona makatiti ready, jua huyu burudani ilikuwa.
Sasa turudi kule kwenye kutafuta chombo. Turudi kule kwenye kutafuta chombo. Yataka tuangalie pande zote mbili ya kusema kwamba tukiangalia kama msichana ni mwanamwali ama si mwanamwali, tuhakikishe yale maadili ya kutofanya zinaa tunaiangalia pande zote mbili. Usitafute mwanamwali wa kuoa ili hali wewe mwenyewe hukujilinda pia inavyostahili kwenye dini. Ni sote iwe tumeingia kwenye ile ndoa kwamba sisi sote tuko ni clean kama vile usemavyo kimwili, tuko clean.
Fresh and bright.
Si, ili kuepuka hii zinaa, twaomba, naomba kwa niaba ya wanaume wenzangu ambao labda hawajabahatika kupata bibi ama watoto, tunaomba ili tuepuke zinaa, wale watoto wa kisichana na wale watoto wa kivulana waliohitimu kuoa ama kuolewa, umri wao tusiangalie pesa, turuhusuni jamani tuweze kuoa watoto.
Sawa sawa.
Shaelewa?
Naam.
Kuna county government nafikiri Nyagari sijui ni wapi, ilisema kijana yeyote ambaye amefika umri wa kuoa mazee mahari itatolewa na county, na ni kweli.
Very good. Very good. Very good.
Bora mahari yatoke.
Sasa basi kwenu petu huku pia turuhusuni huku mahari.
Bora mahari.
Mko installment na discount.
Tuta download hizo.
Ndugu mtazamaji, mada ndo ni kama hiyo, mizani ya kweli. Tunazungumza masala mengi na tutatamatisha kwa kuwa bado kuna tatizo na tatizo. Ndugu mtazamaji, kama tulivyosikia, mada ina upana, haimaliziki na bado kuna matatizo.